Sayuni TV.
Asifiwe.
Amen.
Na mimi nina furaha kwa kweli, wapendwa, kupanda ni kupanda, lakini kuna kupanda zaidi. Baba umepanda zaidi, hongera. Kiukweli na mimi naungana na mpendwa hapo kumrudisha Mungu utukufu. Haya maombi na mimi yalikuwa yana kusudi kwenye maisha yangu, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza nilikuwa na baba na mama tunapiga story usiku. Nimetoka muda mrefu sana kwenye masaa 6 hivi, lakini sikujua Mungu alikuwa na kusudi gani kwenye maombi haya. Kwa kweli tuliopanda, Mungu awabariki. Ila na ushuhuda ambao wiki iliyopita siku ya Jumanne, kulingana na shughuli zetu za hapa na pale, nikiwa kwenye majukumu yangu nilivamiwa, yani sio kuvamiwa, nilibeba watu ambao sikuwajua kwamba ni watu wa namna gani.
Amen.
Tumefika kwenye mahala fulani, wakanisimamisha, wakanichomolea visu. Kiukweli tungekuwa tunaongea mengine, lakini naongea kwa furaha kwa sababu Mungu hakuniacha. Tunamkosea mingi lakini hakuniacha. Kwa sababu Dennis ni shuhuda, kuna kijana mwenzetu yeye alichomwa visu, nafikiri wiki ile ya Jumanne, wiki ile alichomwa visu, lakini pia kwa bahati mbaya alifariki.
Amen.
Sasa mimi nilipona, lakini walinichukulia pesa pamoja na simu mbili. Sasa uone Mungu alivyokuwa na maajabu. Wakati amenifanyia kile kitendo, mimi hapo sijielewi kabisa na sina nguvu. Lakini akatokea Msamaria mwema tu, sijui alitokea wapi. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Wamekuzuru? Nikamwambia wamechukua hivi. Akasema ah, pole sana. Wale mimi nawajua, mmoja namjua ni wa sehemu fulani. Nikasema asante Mungu kwa sababu nishapata pa kuanzia. Lakini kadri ya siku zinazidi kwenda, hapa nimshirikisha kile kitu, akaniombea, akaniambia nifuatilie, nikaenda kwenye masuala ya kisheria ya kiusalama, nikafuatilia process zote, nikapata rabi. Kikweli siku ya kwanza ya pili haikuisha, tukamshika mmoja.
Yes, ongeza makofi na vigelegele. Wakamatwe wasikamatwe, wakamatwe wasikamatwe, warudishe wasirudishe kwako.
Unajua vitu vya kupatikana, ila simu yangu nilinunua kwa bei kidogo, kwa hiyo nilikuwa naiwazia sana.
Yeah.
Lakini Mungu alivyotenda, baada ya kushika yule mmoja, alisema wapi simu alipoiuza. Lakini miongoni mwa wale wote wezi walikuwa wanatoka sehemu tofauti tofauti, kuna wakibirizi wapi wapi, sehemu tofauti tofauti. Kwa yule mmoja baada ya kushikwa sawa sawa na kupigwa sawa sawa, akatupeleka kwa yule bwana aliyemuuzia simu. Kumbe yule bwana ndo anawatuma. Kumbe naye simu ameuza kwa mtu mwingine. Kwa ile simu mpaka kupatikana, ilipatikana kimlongo, lakini kwa rahisi.
Ni mlolongo.
Unaona? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yule bwana baada ya kushikwa simu yangu nikaweza kuipata.
Amena.
Na simu yenyewe pia ni hii hapa. Namshukuru Mungu.
Amina.
Ina umbo ndogo lakini mimi ndo najua thamani yake.
Yes.
Kwa hiyo yule bwana bado mpaka leo yuko polisi, hajatoka kulingana na wadhamini, lakini mimi nilisema afande, kwa sababu Mungu ameshanitendea tu kwa kupona kwangu, lakini pia na simu nimepata, hizo hela tutapata.
Sawa.
Kwa hiyo ili jukumu lingine la huyu bwana, mimi kwa kweli sio mfuatiliaji sana wa hizo kesi, kwa sababu naweza nikasema nifuatilie sana alafu ikaja kutokea na mengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa ananipigania. Asante.
Amen.